Haya, stori zako zasemaje sasa?
Sponsor alia kumpata Polo na kichuna wake.
Sponsor.
Jamaa ako na mtoto pale, ana msichana wake. Kumbe msichana
Msichana wake ni mtoto wake ama
hapana, yani mpenzi wake. Sasa mpenzi wake akamshawishi akamkodishia nyumba hapa tu moja.
Hapa Umoja.
Yes. Jamaa sasa akatulia, maana yake anamkodishia nyumba analipa kila mwezi. Sasa jamaa anajua pale ni kwake. Mara nkuja mpiga binja. Akija anabisha nyumba, apata jamaa mwingine antulia na ule kichuna wake kwa kitanda.
Kijana wa mtaa
Kijana wa mtaa anacheza ngoma.
amevaa vest.
Ai, jamaa alianza kulia. Sponsor alianza kulia hapo nje.
Sponsor analia.
Hakuamini macho yake, manake yeye alikuwa ashajua si yeye ndio analipa rent bana. Sasa akajua pale ni kwake, yeye ankuja kidogo ati siti. Siti.
I have come.
Siti open. Alipofunguliwa anaona jamaa avuta sigara kwa kitanda chake. Kwani huu ni mbuyu gani? Na yeye ndio sponsor. Huyu jamaa muuliza kwani una mbuyu mwingine? Auliza huyu demu wake.
Ikakuwaje baadaye?
Sponsor bana alilia kaondoka.
Alilia tu akaenda zake.
Sasa ungefanyaje? Aanze kupigana?
By the way, unakubali hiyo ni hasara, unaenda zake.
Yeye alikubali na tangu siku hiyo hajaonekana.
Na sasa ule mwanadada nani anamlipia rent sasa?
Sasa yule kijana ni hustler, imebidi sasa waanze kuchanga pesa pamoja. Ama in fact dukuduku zinasema kwamba wanatafuta nyumba chipa. Maana ule sponsor alikuwa analipia ya 15K na wale hawana michuzi.
Kwa hivyo ni true story, eh?
Ni true story bana.
Pole sana kwa sponsor. Sponsor, kama unataka mwanadada muoe kama mke wa pili jamani.
Au sio?
Lakini ukimkodishia nyumba huko Umoja jamani, na pale kuna vijana wa mtaa. Sponsor, pole sana. Haya, kuna jamaa pia ananitumia ujumbe hapa. Na hii ni kama jamaa ambaye labda ni kama ameghadhabishwa sana.
Kwa nini?
Ni jamaa ambaye alioa, ni kama alioa juzi ama labda ana rafiki yake ndiye alioa juzi, kwa sababu vile ametuma huu ujumbe, huu ni jamaa ambaye ni kama
Newly married.
yani ni kama yeye anaumia.
Okay.
Anasema imagine Gidi, unalipa mahari milioni nzima, alafu mke anakuja kukupikia chapati ngumu, chapati ngumu kuliko maisha yako. Yaani umelipa mahari milioni 1 na mke wako anakupikia chapati ngumu kuliko maisha yako. Yeah.
Ai.
Jamani, jamani, jamani. Wanadada, ikiwa umeolewa pale, jifunze hata kupika jamani, kulingana na ile mahari ambayo umefanya nini?
Ni kweli umelipiwa
Umelipiwa. Sasa jamaa amelipa milioni 1 na chapati ni ngumu kuliko maisha ya huyu jamaa.
maisha yake.
Yeah. Wololo, wololo. Ikiwa unajua kupika mboga ya kienyeji, basi mahari yako inafaa kuwa juu kidogo, kwa sababu wanaume siku hizi wanapenda mboga ya kienyeji.
By the way.
Ikiwa haujui kupika chapati, tafadhali tafadhali mahari yako haifai kupita 50,000. No, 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 no. Siwezi, unalipa 50,000 and below kama hujui kupika chapati. Lakini kama unajua kupika chapati ile soft, ile chapati unajua ile chapati soft ile ukiona unatamani hata kuilalia, chapati tamu.
Chapati. Yes. Yeah, exactly. Yes.
Hiyo sasa mahari ni 100,000 kuendelea. Kwa hivyo huyu jamaa amelalamika hapo kidogo. Haya basi, kuna jamaa mwingine pia alikuwa amenitumia ujumbe hapa na ni kama inanipotelea. Oh, hii na huyu jamaa anatoa ushauri hapa. Anasema my brother, ni mambo ya chakula bado na mambo ya ndoa. Anasema my brother, marry a woman who can cook. Don't marry for love or beauty, because love dies and beauty fades, but hunger remains. Hey.
Njaa inabaki.
Hey.
Na hii kitu imekuwa too much Gidi, kwa sababu hata Nyeri mjini, jamaa amemtalaki mke wake, wameanza tu kwa ndoa hivi kidogo kuja kupika ile mapishi alikuwa anaandaliwa.
Kwa nini?
Jamaa aliangalia hivi akashtuka.
Alikuwa ameoa Nyeri.
Ameoa yeye mwenyewe ni kutoka kule, lakini ameoa mwanadada sasa. Hiki kisanga ilifanyika Nyeri. Jamaa nkuja amewekewa chakula na shangai chakula gani?
Ilikuwa na nini?
Waru, mbosho, karati, cabbage, alafu na minji na ndizi. Sasa nauliza hii ni nini?
Alafu ikaongezwa maji. Kwa sababu najua maji lazima ongezwe hapo.
Yani madhogodhanio, unajua madhogodhanio? Sasa mke wake anamwambia ati ino ni balanced diet. Ndorona gutire nyama. Ati ino ni balanced diet.
Iko na waru.
Ati hena minji, hena waru, karati ciĩho, makobici mekuo, nĩ kĩ urenda? Na marigu.
Alafu na maji. Atumesema hiyo ni nini?
Ati mathogodhanio.
No, umesema ni balanced diet.
No, ni balanced diet. Jamaa ameshamwacha.
Kwa nini jamani na matengenezo?
Gidi.
Hiyo si ni balanced diet.
Ladha iko wapi?
Minji imewekwa hapo.
Yes.
Waru imewekwa hapo.
Yes.
Alafu na nini tena?
Cabbage.
Na cabbage.
Yes, ndizi ziko pale na miji.
Na mayai.
Yeah.
Kila siku saa 2 katika